Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ama baada ya salamu, ndugu zangu, napenda niwaletee tafakari ya kipekee ambayo iko mbele yetu, na tafakari hii inasema kwamba majina ya siku za juma katika lugha za kale. Hii ni tafakari muhimu kabisa kwa sababu kuna mambo ya msingi ambayo tunaweza kujifunza kutokana na majina ya siku za juma kama ambavyo yaliandikwa katika vitabu ambavyo vilitumika kuandika vitabu vya dini, vitabu vya Mwenyezi Mungu. Nianze tu tafakari hii kwa kusema kwamba ili kuelewa vizuri zaidi baadhi ya maagizo aliyoyatoa Mwenyezi Mungu kupitia kwa manabii wake na mitume wake, wakati mwingine tunahitaji kujifunza lugha ambazo walizitumia manabii wa kale. Namba mbili ni kwamba lugha iliyotumiwa na manabii walioandika vitabu vya Agano la Kale ni Kiebrania, lugha ambayo inasadikika kwamba ndiyo aliyotumia Nabii Ibrahim miaka takribani 2000 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Lakini pia ni muhimu kujua kwamba lugha iliyotumiwa na mwandishi wa Qur'an tukufu ni Kiarabu. Waarabu nao pia kwa historia ni uzao wa Ibrahimu. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba kuna uhusiano wa karibu sana wa kilugha na kihistoria kati ya Waarabu na Waebrania. Katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza na ya pili, tunaweza kuona kwamba wakati wa uumbaji wake Mwenyezi Mungu aliziita siku za juma kwa namba. Akaita siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu mpaka ile siku ya saba. Na kutokana na mwanzo huo, basi tunahitaji kuangalia sasa kwamba majina ya siku kwa Kiebrania na Kiarabu yanaitwaje. Tunapoanza na lugha ya Kiebrania, tunaweza kuona kwamba siku ya kwanza ya juma inaitwa Yom Rishon. Rishon ni neno linalotokana na neno mwanzo, beginning, kwa lugha ya Kiebrania. Na kwetu hapa siku hiyo inaitwa Jumapili. Waarabu nao wanaiita Jumapili kuwa ni Yaum al-Ahadi. Ahadi ni namba moja kwa Kiarabu. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba Jumapili ni siku ya kwanza ya juma kulingana na mfumo wa kuhesabu siku kwa Kiebrania na Kiarabu. Siku ya pili ya juma kwa Kiebrania inaitwa Yom Shen na kwa Kiarabu inaitwa Yom Ali Ithnain, yaani siku ya pili. Kwa Kiarabu Ithnain maana yake ni mbili, na kwetu siku hii ambayo inaitwa Yom Al Ithnain ni Jumatatu. Siku ya Jumanne inaitwa kwa Kiebrania Yom Shirishi, yaani siku ya tatu. Alhamis kwa Kiebrania inaitwa Yom Hamish. Hamish maana yake ni namba tano, na hivyo Yom Hamish maana yake ni siku ya tano, na hata kwa Kiarabu inaitwa Yom Alhamisi, yaani siku ya tano. Hamsa ni tano kwa Kiarabu. Jumamosi kwa Kiebrania inaitwa Yom Sabati, yaani siku ya kupumzika. Shabat kwa Kiebrania maana yake ni pumziko au kukoma kufanya kazi. Kwa Kiarabu siku ya Jumamosi inaitwa Yom al-Sabti, yaani siku ya mwisho wa juma, siku ya mapumziko. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba kulingana na mfumo wa kuita siku na mzunguko wa wiki kwa Kiarabu na Kiebrania, juma huanza na siku ya kwanza ambayo ni Jumapili, na siku ya Jumamosi ni siku ya saba, na wao huita siku ya mapumziko, yaani Sabato. Tofauti na mfumo huu wa kuita ambao tumeuona kwa Waebrania na Waarabu, tunaweza kuona mfumo mwingine kabisa ulio tofauti ambao ulianzishwa na Wababeli pamoja na Wagiriki. Wababeli pamoja na Wayunani wa kale, wao waliita siku zao za juma kwa kutumia jua na mwezi na sayari za angani. Na hii ni kwa sababu miungu yao ilikuwa ni jua na mwezi pamoja na sayari za angani. Kwa hiyo walitoa wakfu kila siku moja ya juma kwa mmoja wa miungu yao. Kwa hiyo siku ya kwanza ya juma iliwekwa wakfu kwa mungu wao mkuu aliyekuwa anaitwa Jua, na kwa Kilatini walimuita ni Sol Invictus, mungu asiyeshindwa. Na kwa sababu hiyo basi unaweza kuona kwamba lugha zote ambazo asili yake ni Kilatini kama Kitaliano, Kifaransa, Kihispania, Kireno na kadhalika, bado wanatumia mfumo huu wa kuita majina yao ya siku kwa kutumia miungu hii.
Lakini pia ni muhimu kujua kwamba utaratibu wa kuita siku hizi za juma kwa miungu hii uliambukizwa pia hata kwa Waingereza wa kale. Na hii ndiyo sababu siku ya kwanza ya juma ambayo iliwekwa wakfu kwa ajili ya Mungu jua, Waingereza waliita kwamba ni Sun's Day, yani Sunday. Siku ya pili ya juma iliwekwa wakfu kwa ajili ya Mungu mwezi, na Waingereza wakaita Moon's Day, na sasa wanaita Monday. Hivi ndivyo walivyofanya waabudu miungu hawa wa kale wa Kilatini, wa Yunani pamoja na Wababeli. Lakini hata hivyo, tunapofanya utafiti wa lugha juu ya jambo hili, tunaweza kuona bayana kwamba lugha zaidi ya 100 za kale pamoja na za sasa huita Jumamosi kwa jina la Sabato, ikiwa ina maana kwamba hawana jina jingine wanaloliita Jumamosi isipokuwa ni Sabato au jina linalofanana na neno hili Sabato. Mfano mdogo wa lugha hizi ni pamoja na watu wa Armenia, Bosnia, Bulgaria, Croatia, Czechoslovakia, Wagiriki, Wataliano, wa Poland na kadhalika. Wote hawa siku ya Jumamosi huiita kwa jina la Sabato na hawana jina jingine katika habari ya siku hiyo. Katekisimu ya Kanisa Katoliki nayo inakiri wazi kwamba Sabato ni Jumamosi na kwamba Jumapili ni siku ya jua. Katekisimu hii inapoongelea juu ya siku ya Bwana, yaani Dominika, inasema kwamba siku ya Bwana, siku ya ufufuo, siku ya Wakristo ndiyo siku yetu. Inaitwa siku ya Bwana kwa sababu hii, kwani ndiyo siku ambayo Bwana amepanda kwa Baba akiwa mshindi. Katekisimu hii inaendelea kusema kwamba kama wapagani huita siku ya jua, nasi pia kwa hiari tunakiri hivi hivi. Katika ukurasa wa 484, katekisimu hii inapoongelea juu ya Dominika, yani siku ya Bwana, inasema kwamba sisi sote tunakusanyika siku ya jua kwa sababu ndiyo siku ya kwanza baada ya Sabato ya Kiyahudi. Kwamba Sabato ya Kiyahudi inapoisha, yani Jumamosi, sisi kwetu inakuwa ni siku ya Bwana. Kwa hiyo katekisimu hii inakiri kwamba siku ya kwanza ya juma ni Jumapili na Sabato ni Jumamosi. Tunapochunguza maandiko matakatifu tunaweza kuona bayana kwamba siku ya saba ni takatifu na ilitengwa kwa ajili ya ibada tu na ni amri ya Mwenyezi Mungu. Katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 20, maandiko yanasema kwamba ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote. Kwa hiyo Bwana aliibariki siku ya Sabato, akaitakasa, akaifanya kuwa takatifu. Hivi ndivyo amri ya Mwenyezi Mungu inavyosema kwamba tunapaswa kuikumbuka siku ya Sabato, tuitakase, tusifanye kazi yoyote, kwa maana Mungu ameifanya kuwa takatifu, siku iliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Tunapoangalia Korani tukufu, tunaweza kuona kuwa nayo pia inasema kwamba siku ya Sabato ni Jumamosi. Nayo imeandikwa mara 5 katika Korani tukufu kama amri ya Mwenyezi Mungu ambayo tunapaswa watu wote kuweza kuitii. Korani tukufu inasema usivunje siku ya Sabato. Korani 4 aya 154 inasema kwamba na tukawaambia msiivunje siku ya Sabato Jumamosi. Na Korani 4 aya ya 47 inasema kwamba Sabato ni Jumamosi na ni amri ya Mwenyezi Mungu ambayo lazima iweze kufanyika. Tunapochunguza aya hizi, tunapaswa pia kuangalia ufafanuzi wa mashehe ambao wamefasiri Korani. Katika Korani tukufu ambayo imefasiriwa na Shehe Abdullah Saleh Farsi, anasema kwamba Mayahudi katika dini yao walikatazwa kufanya kazi yoyote siku ya Jumamosi, wakaambiwa wawemo ibadani tu. Katika ufafanuzi huu tunaweza kuona kwamba Shehe Abdullah anasema kwamba dini ya Mwenyezi Mungu ya manabii walikatazwa kufanya kazi siku ya Jumamosi na kwamba hii kwa hakika ilikuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu. Aidha, tunaweza kusema kwamba Shehe anatofautisha dini za sasa na dini ya Mwenyezi Mungu aliyoanzisha kupitia kwa manabii wake.
Shehe huyu anasema kwamba dini yao, dini ya Mwenyezi Mungu aliyoianzisha kupitia kwa manabii, aliwakataza wasifanye kazi yoyote siku ya Jumamosi. Nasi kwa hakika tunajua kwamba Mwenyezi Mungu hana kigeugeu na amri zake ni za milele zote. Na hii ni kusema kwamba dini ya Mwenyezi Mungu inapaswa kutunza siku ya Sabato kama siku takatifu kwa ajili ya ibada tu peke yake. Tunapochunguza maandiko ya Mwenyezi Mungu, tunaweza kuona kwamba watu wote wa Mwenyezi Mungu katika vizazi vyote waliabudu siku ya Sabato na kuitunza kuwa takatifu. Wazee wa imani kama kina Adam, Nuhu na Ibrahimu, manabii wote akina Musa, Isaya na kadhalika, Yesu Kristo mwenyewe, wanafunzi wake wote. Lakini pia maandiko yanasema kwamba watakatifu wote wanaosubiri marejeo ya Kristo watatunza siku ya Sabato, wataabudu siku ya Sabato. Tunapohitimisha tafakari hii, tunaweza kusema kwamba lugha zaidi ya 100 zinahitaji Jumamosi kwa jina la Sabato au jina linaloshabihiana na hilo. Namba 2, tunaweza kuona kwamba siku ya saba, yani siku ya Sabato ambayo ni Jumamosi, ni siku takatifu iliyotolewa na Mwenyezi Mungu tangu wiki ya kwanza ya uumbaji ili iwe ni kwa ajili ya ibada tu peke yake. Namba 3 ni kwamba utunzaji wa siku ya Sabato ni moja ya amri 10 za Mwenyezi Mungu, amri zisizobadilika, amri za milele. Na kwa hakika tunaona kwamba kutoitunza siku ya Sabato ni uasi dhidi ya Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki sana rafiki yangu unapotafakari sasa kuanza kuitunza siku ya Sabato kama amri ya Mwenyezi Mungu sawasawa na maandiko yake na maagizo yake matakatifu. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Assalamu alaikum.